Siku ya Friday Mheshimiwa Rais akateua baraza lake la mawaziri la watu 11
Kabisa.
akiwemo pale vile Soipan Tuya akaambiwa basi ataendelea kupanda miti katika mazingira.
Ndio.
Naye Mheshimiwa Aden Duale akaambiwa kwamba basi ataendelea kupanda Air Force katika wizara ya ulinzi pale vile.
Ndio.
4 days down the line, hapo jana kupitia katika spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula akatangaza pia kuna mabadiliko ambayo yamefanyika. Mabadiliko ni gani? Mheshimiwa Soipan Tuya akaambiwa basi hautapanda miti sasa, kuja uanze kupanda Air Force. Na wewe Aden Duale hautapanda Air Force tena, basi nenda uanze kupanda miti pale vile, katika ile hali ya uteuzi.
Ndio.
Kajiuliza maswali, kwani Friday mpaka jana 4 days down the line ni kitu gani ambacho aliona Mheshimiwa Rais kwamba hapana, maybe amekosea? Ni kitu gani kile ambacho ameona kwamba maybe nimefanya blunder? Ni kitu gani kile ambacho aliona kwamba hapana, haifai kuwa hivyo? Making changes, unajua making changes within 4 days ni kumaanisha kuna vitu vilichangia pale ndani.
Ndio.
Hivi ni kushauriwa, alishauriwa ama ni kitu gani ambacho kimeendelea? Najiuliza maswali, what happened really mpaka ikaamua kuna hiyo switch Soipan Tuya na Mheshimiwa Aden Duale. Alafu kitu kingine pia najiuliza, is Mr. President really sure? Yuko sure na kile kitu ambacho anakifanya kwa hivi sasa? Is he sure? Maanake namuona ni kana kwamba Mr. President anatapatapa, namuona yani ni kana kwamba hajaketi chini, hajaamua. Hivi ni washauri, ni yeye ama ni nani? I feel it's like kuna kutapatapa fulani.
Unaona kama ni guesswork inaendelea?
Na inahisi kama kuna ni kana kwamba okay, sitasema ni guesswork, lakini vile kunavyokwenda inaashiria kama guesswork. Is he guessing? Is he sure?
Ama ni Wetangula ndo alichanganyikiwa?
Sidhani kama anaweza kuwa alichanganyikiwa. Ile ni directive anapatiwa kama speaker. Is Mr. President real sure of what he's doing? No maswali kichwani this beautiful morning.